Karibu Tuzo Online.
Tangu amejiunga kwenye klabu ya RS Berkane, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka amekuwa hana nafasi kabisa kwenye kikosi cha RS Berkane chini ya kocha Florent Ibenge, tofauti kabisa na mchezaji mwenzake ambaye amesajiliwa kutoka klabu ya Yanga Tuisila Kisinda ambaye ameonekana kuwa bora kwenye mfumo wa kocha Florent Ibenge. Kumekuwa na stori kadhaa za kumuhusisha Clatous Chota Chama kurejea Tanzania katika klabu ya Yanga na wengine wakisema klabu ya Simba. Sasa kocha mkuu wa RS Berkane ya nchini Morocco, Florent Ibenge amefunguka suala la mshambuliaji wa zamani wa Simba Clatous Chama kushindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya kikosi hicho, huku akiweka wazi kuwa mchezaji huyo anahitaji muda zaidi wa kukaa sawa ndani ya timu hiyo. Chama ambaye alijiunga na RS Berkane mwanzoni mwa msimu huu akitokea katika klabu ya Simba sambamba na winga wa zamani wa Yanga Tuisila Kisinda TK Master. Akizungumza, Ibenge amesema kuwa suala la Chama kutopata nafasi na kucheza mara kwa mara ndani ya timu hiyo inatokana na mchezaji huyo kushindwa kuendana haraka na mazingira ya timu, jambo ambalo linahitaji muda kidogo kwa mchezaji huyo kukaa sawa. Nikimnukuu kile ambacho amekiongea kocha huyo, anasema Chama kushindwa kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara inatokea kwa wachezaji wengi wakubwa duniani ambao baada ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine wanashindwa kuendana na mazingira ya timu haraka, jambo ambalo baadaye hubadilika baada ya kuzoea mazingira, ni kama inavyotokea kwa Chama hivi sasa. Hivyo Chama anahitaji muda wa kuyazoea mazingira ya timu ambayo ni mpya kwake. Naamini atakuja kukaa sawa. Chama ni mchezaji mzuri na mwenye uwezo mkubwa wa kucheza timu yoyote barani Afrika. Hivyo ndio maana hata sisi tulimsajili. Naamini kila kitu kitakuwa sawa huko mbeleni. Ni jambo la muda tu kabla ya Chama kuwa sawa. Huyo ni kocha Florent Ibenge, kocha wa RS Berkane akizungumza juu ya kiwango cha Clatous Chota Chama ambaye amesajiliwa katika klabu hiyo, huku mpaka hivi sasa akiwa amehusika kwenye bao moja pekee, yani akitoa pasi ya mwisho kwenye mechi moja tu katika mechi nyingi ambazo amekuwa akianzia bench katika klabu hiyo, huku Tuisila Kisinda yeye ameonekana kupata nafasi zaidi, pengine kwa sababu amewahi kufanya kazi na kocha huyu katika klabu ya AS Vita, hivyo imekuwa rahisi kwake kuendana na mfumo wa mwalimu mpya kwa hivi sasa akiondoka kutoka katika klabu ya Yanga. Hiyo ndio taarifa ambayo tumekusogezea kwa hivi sasa. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Lakini sakata la Chama kurejea katika klabu ya Simba ama na Yanga zote zimekuwa zikiendelea kuzungumzwa. Tusubiri, maana dirisha dogo lipo karibu, tutajua mbivu na mbichi. Chama kweli atarejea Tanzania ama la, ni jambo la kusubiri tuone kile ambacho kitatokea. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe tena, fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi hapa tunakusogezea mapema tu, na wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata.